Shirika moja la kiutu limezindua siku hii ya Jumatatu Agosti 12 kazi ya ukarabati upya ya uwanja wa ndege wa Moba mjini Kirungu. Kazi hiyo inafanyika kwa fedha kutoka mfuko wa mashirika ya kiutu, ameelezea injinia mmoja wa shirika hilo. Kazi hiyo itafanyika katika ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ni ile ya kukata majani ambayo imeanza siku hii ya Jumatatu Agosti 12. Pia itafuata kazi ya kunenepesha eneo ya kuzungukia ndege na kuranda udongo na mwisho kujaza udongo na kuushindiria. Shirika hilo litatumika kwa uhusiano na shirika la barabara Office des Routes kwa kimombo katika ukata udongo, kujaza na kushindiria. Upande wake kiongozi wa idara ya forodha posta ya ulinzi wa uwanja wa ndege amesema kazi hiyo ni ya kupongezwa na ya kuungwa mkono na watu wote kufanyikisha kazi hiyo. Fabien Kapampa Amanda amesema inaweza kuwezeshwa kuzungushwa barabara kuu inayotambuka uwanja wa ndege, kwani inakatazwa kutambuka uwanja wa ndege.
Ndiyo, tuambie kama tuwaencourager na wale walikuja pamoja pamoja, tungane mikono kwa kuwa kiwanja cha ndege kikuwe salama. Ila
Uwanja huo wa ndege wa Moba una urefu wa mita 1200 na upana wa mita 20. Kazi hiyo ya ukarabati upya wa uwanja wa ndege wa Moba mjini Kirungu inatarajiwa kufanyika kwa muda wa mwezi mmoja kwa mujibu wa injinia wa shirika hilo la kiutu. Nikiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidoro Kashule, Star Extension Media.